Mtazamaji, kabla ya kuanza uchambuzi wa makundi, nikumbushe tu kwamba mlituomba na sisi tumeitika. Michuano hii ya Klabu bingwa bara Ulaya itawajieni moja kwa moja kupitia runinga ya KTN Home. Hivyo basi masomo hapa Hasani na Hasani twachambua, kisha usiku masomo wawili, nazungumzia Robi na Robi, Robi Toskin na Robi Okenye. Lakini kwanza tuchambue michuano hii ya dimba la klabu bingwa bara Ulaya, ambapo tuanze kundi la A. Kundi la A. Naam. Tuangalie basi kundi hili la A likoje, maanake kundi hili najua Man United watakuwa nyumbani dhidi ya CSKA Moscow na Benfica watakuwa kwao Kiamboni pia dhidi ya FC Basel. Somo, wazungumziaje mchuano huu wa Man U na CSKA Moscow? Maanake tayari Man United wanahitaji tu alama moja.
Kuna ushari fulani ulikuwa unafanyika kwenye mitandao. Watu wanasema kwamba Chelsea alama 10 imefuzu, na pia wakasema Arsenal alama 10 wamefuzu Europa. Sasa mwingine akachukulia kwa vile Man U ana alama 14 pia wamefuzu, lakini wanashangaa inakuwaje timu ya alama 10 imefuzu na alama 14 haijafuzu, kuonesha kwamba ili kundi lilikuwa na ushindani.
Imefuzu na alama 14.
Amini usiamini, mpaka sasa hivi Man U haijafuzu, tunaweza tukasema chochote kinaweza kikatokea.
Haijafuzu. Na ndio nilisema huenda wakatemwa.
Lakini sasa kilichopo ni United, CSK na Basel.
Naam.
Angalia United ilikuwa dakika 89 Basel ilipofunga bao na kuhuisha matumaini yao, na Benfica tayari ipo nje, labda watafute kucheza Europa.
Naam.
Sasa United wanahitajia sare yote ile, na kama nkupigwa ili waondolewe, wapigwe na CSK zaidi ya mabao 6 ndo waondolewe.
Naam, sare yote ile. Mabao 6.
Ndio maana nilikwambia ni vigumu. Kwa hiyo United inaweza ikapoteza bao moja, mawili, matatu, manne kavu Old Trafford na bado wakafuzu.
Ni vigumu. Lakini bado
Hiyo inakuonyesha kwamba tayari wamekwisha kufuzu hatua ya makundi, ingawaje Mourinho alama hiyo moja muhimu afuzu kujihakikishia, na pia anaweza akaenda sare na akaongoza ili kundi. Nachokisema ni kwamba United washafuzu. Sasa swali ni je, CSK na Basel nani atajiunga nao na nani atakuwa anakwenda Europa?
washafuzu.
Kwa hiyo Man U wao naweza nikasema na kuhakikishia mtazamaji watapata ushindi.
Watapata ushindi.
Naam.
Tutazame basi kundi hili haswa, jedwali. Je, mambo yakoje katika kundi hili la A? Naam, ulivyosema somo, Man United wapo kidedea, maanake baada ya michuano mitano hii wana jumla alama 12 wakifuatwa kwa karibu na FC Basel, maanake alama kama 3 idadi ya
12. Na unaona idadi ya mabao. Ndio maana hata kama CSK itaifunga United itakuwa na alama 12 sawa na United, lakini angalia United na magoli 8, CSK tunazungumzia tofauti ya alama 1.
Lakini sio mkiangalia CSKA Moscow. Je, nani anashinikizwa hapo? Man United ama CSKA Moscow? Maana tayari CSKA Moscow pia wanataka kufuzu.
Ni CSK, ni CSK. Kwa sababu CSK ishinde.
Ishinde.
Ikishashinda iombe Benfica ugeni nyumbani iende sare na Basel na CSK ifuzu. Ama kama CSK itakwenda sare na United Asani,
Hapa sioni bwana. Hapa mbona sioni?
no, tuseme hivi, kama CSK itakwenda sare na United iwe na alama 10, kisha Basel ipoteze. Lakini naona mpagumu.
Sioni pagumu.
CSK watayaga mashindano kwa sababu United itawapiga, maandalizi mazuri kabla ya dabi weekendi, alafu Benfica unavyoona hawana alama hata moja, hawana bao hata moja la kufunga, nazungumza tofauti ya mabao 11.
Manake upungufu wa mabao 11, Hata moja.
Kwa hiyo hili kundi naona ni kama la Basel na United.
Kwa hivyo leo wawekezaji
Waipe Man United wenyewe. Kuna nimefunzwa msamiati na wenzangu wawekezaji kwenye betini kina Mkangai kwamba wanatumia kichwa, mkia, kifua, GG.
kichwa, mkia,
Kwa hiyo United waweke kichwa. Wanaelewa wenyewe.
Wanaelewa wenyewe. Alafu FC Basel na Benfica
Na Benfica nahisi Basel itaifunga Benfica.
itafunga.
Niliwaona walivyocheza nyumbani dhidi ya United wakapata hilo goli. Kwa hiyo wanajua huu mchezo lazima washinde, kisha wajihakikishie nafasi ya kufuzu. Kwa hiyo Basel watapata ushindi.
Naam, mpenzi mtazamaji, tuangalie kundi la B baada ya kuangalia kundi la A. Hapa lazima punda afe, lakini
Waona ligi kuu ya Uingereza wakati City inaweka zile rekodi za kushinda mechi na kufunga mabao mengi, sasa PSG wanafanya hivyo klabu bingwa. Wamekufungia zaidi ya mabao 20 na walikuwa hawajafungwa goli hata moja mpaka mechi iliyomalizika majuzi walipofungwa na Celtic mapema na wakaishia kuwapiga vibaya sana zaidi ya mabao 6.
Hata moja.
Sasa kundi linasema hivi kwamba Bayern wako nyumbani, walifungwa ugenini na hii PSG matatu.
Naam.
Sasa wanahitaji ushindi wa zaidi ya mabao 3 waongoze kundi. Huyu ni Neymar ataondoka bila kufunga bao.
Lakini Bayern wana kocha mpya tena.
Ambaye alirejea, maanake Ancelotti alipoondoka, Hinks naye ni kocha aliye na tajriba
Hilo la kwanza. Usisahau kwamba pia naye angalau amepoteza mchezo mmoja.
na ako nyumbani.
Wiki mbili zilizopita alipoteza kwenye ligi na PSG. Wasiwasi wangu ni wasani. Kuna vita vinaendelea baina ya Cavani na Neymar. Unakumbuka kinyang'anyana penalti na ikaishia Cavani akapoteza.
Akapoteza.
Majuzi tena walinyang'anyana mpira penalti, Cavani akapoteza.
Naam. Akapoteza.
Kisha mechi ya ligi weekend dhidi ya Strasbourg, Cavani aliachwa kwenye bench na wakafungwa nyumba nani ugenini PSG 2-1. Kwa hiyo naweza nikasema hapa amejeruhiwa PSG.
Kwa moja, naam. Kisaikolojia.
Ingawaje nahisi Bayern watapata ushindi Hasani, lakini hawatafikisha idadi ya magoli matatu kuongoza kundi.
Naam. Bayern.
Wanaweza wakashinda labda 2-1, labda hata 3-1, 3-2. Ushindi nahisi watapata Bayern, lakini PSG wataongoza kundi.
Natuongoza kundi.
Naam.
Celtic,
Celtic Anderlecht wanapigania
pengine kati ya kabla tuangalie kuangazia Celtic, Bayern Munich na PSG. Bayern wako nyumbani, je, wanashinikizwa pengine
ya kuongoza kundi.
kuongoza kundi eh?
Kuongoza kundi maanake wanahitaji ushindi wa zaidi ya magoli matatu waongoze kundi. Na hilo wamelisema sana. Lakini kocha wao, nakumbuka PSG ilipoifunga Celtic. Weekend iliyofuatia walikuwa wanacheza na Monaco. Akaulizwa unajipangaje kuhusu Monaco? Akasema Monaco sioni kama ni mechi muhimu. Na unajua kwenye ligi wanafukuzana Monaco na PSG. Akasema kwamba mchezo anaouona akilini ni huu wa kuongoza kundi wa Bayern na PSG na PSG.
Wa Bayern na PSG. Pengine tuchukue kauli ya huyo kocha Aizo, mwelekezi wangu, tuchukue kwanza kauli ya kocha huyu wa Bayern Munich, maanake alikuwa anazungumzia dhidi ya PSG, kisha tutambue Celtic. Jupp Heynckes wanasema we want to beat them and show off what we are capable of. Everything else is far from realistic. Tuzungumzia mchuano huu dhidi ya PSG.
Na ndio maana ukienda kwenye mitandao ameandika big match. Unajua inaweza zikawa zipo mechi lakini kuna moja inachukuliwa kama big match. Na leo ni PSG na Bayern. Hasani, ukisikia PSG na Bayern unaona nusu finali, unaona finali klabu bingwa barani Ulaya.
Unaona finali.
Na upo uwezekano labda watakutana tena kule mbele. Na huyu kocha jua amelitoa ili taji akiwa na hii Bayern.
Naam.
Na ili kuonesha kwamba amerejea na yupo ni kupata ushindi wa timu kama PSG hata wasipoongoza kundi, mradi apate ushindi kuonesha kwamba katika kiwango kizuri na kumfunza Ancelotti. Na unakumbuka hii mechi Ancelotti alipofungwa mabao matatu na PSG Ufaransa, ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho, akapigwa kalamu.
Ndio nasema leo punda afe lakini mzigo ufike. Tuangazie Celtic. Kundi ni kundi la B, michuano ni michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Naam, Anderlecht dhidi ya Celtic. Celtic kutoka nyumbani. So mnaonaje?
Na wanahitajia tu sare kufuzu kucheza Europa. So unajua ukimaliza watatu na kwenda Europa na sare kwenda kuonana na Arsenal.
Watu wanafuzu, wanatafuta kufuzu nafasi ya kufuzu klabu bingwa bara Ulaya.
Na wajua nini wanahitaji ushindi kwa sababu gani? Draw itakapofanywa upande ule mwingine wataka kuepukana na Arsenal mapema kiasi hiki.
Kwa nini Arsenal? Kwa nini Arsenal?
Ni timu nzuri, inapiga upato wa kutoa Europa.
Yaani Europa wajua mpaka haina anthem ile we are the Europa.
Timu nzuri. Sikujua hilo unaniambia wewe.
Kwa hivyo wasemaje kwamba wapige patu Celtic eh?
Na ajabu Hasani kwamba Celtic kule kwao nyumbani Scotland wanatamba. Weekend nakumbuka walimpiga mtu kabla hapo walishinda pia Scottish Cup. Wamekwenda wanazungumzia zaidi ya mechi 30 hawajapoteza, lakini wakitoka nje klabu bingwa PSG wapiga vibaya. Bayern walikwenda walipigwa nyumbani na Bayern, na hapa na Anderlecht walishinda ugenini. Unakumbuka walipiga Anderlecht kule Ubelgiji. Sasa hapa naweza nikaona kwamba Anderlecht watabebeshwa tena mabao.
Mabao. Timu ya kuja tu kujaza idadi. Kwa hivyo somo
Lakini hata kama ni kujaza idadi ya sani, wajua tu kucheza hii awamu ya makundi, kiwango cha fedha ambazo wamekusanya, muulize labda Arsene Wenger atakueleza ni hasara gani ameingia kwa kutofuzu klabu bingwa barani Ulaya.
Bila shaka.
Kwa hiyo Anderlecht tayari washakusanya zao.
Kwa hivyo somo wewe umesema umepiga upatu Bayern Munich kutamba leo usiku kwa wawekezaji, Celtic kutamba dhidi ya Anderlecht kwa wawekezaji.
Tatamba dhidi ya PSG, dhidi ya Anderlecht, na ingawaje labda PSG Bayern, hata kama watatamba Bayern, upo
Kundi huenda likasalia vivi hivi. Kundi hili litasalia.
Kundi litasalia hivi hivi. PSG wataliongoza kundi, Bayern watamaliza katika nafasi ya pili, Celtic ya tatu. Na mechi ya Bayern PSG, nazungumzia safu ya ushambulizi ya PSG.
Neymar, Mbappe, Cavani kama atacheza, kina Di Maria.
Mm. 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 Mm.
Nazungumzia uwezekano wa PSG pia na wao kupata bao kule Ujerumani.
Mm.
Nazungumzia safu ya ushambulizi ya Bayern, kina Robben wapo, kijana anakata anaingia ndani ki Hazard.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo upo uwezekano wa GG pia.
Jiji pia.
Naam.
Mm. Naam, ni kundi la B, tuangazie kundi la cha. Kundi la cha ambapo tunawakuta kina Chelsea. Leo hakuna kulala leo.
Ile kundi nakumbuka tukiulizana hii Qarabag imetoka wapi?
Eh? Bana we.
Ndio kundi la Qarabag hili.
FK Qarabag.
Naam.
Majina ya password.
Ndio haya.
Somo Chelsea dhidi ya Atletico Madrid.
Kinachoisaidia Chelsea ni kwamba la kwanza, pili, baada ya kufungwa, unakumbuka walikwenda sare nyumbani na Roma, walikwenda wakaenda ugenini na wakapigwa.
Wako nyumbani?
Sasa baada ya hapo walirudi kwa hasira, walipiga vibaya sana Qarabag kule ugenini.
Mm. Mm.
Sasa tayari wao wamefuzu.
Mm, washafuzu.
Sasa swali ni hili, Atletico Madrid wenyewe walijikaanga, walikwenda sare ugenini na nyumbani dhidi ya Qarabag. Na nakumbuka walipokwenda nyumbani sare dhidi ya Qarabag, Qarabag ilikuwa wachezaji 10 pekee,
Mm.
wakapoteza alama 2. Sasa hesabu zao wanachezaje leo kwamba wao leo Stamford waifunge Chelsea,
Mm. Mtihani huo somo.
kisha sasa sikiza, wakishaifunga Chelsea linawezekana, kisha eti Roma nyumbani ifungwe na Qarabag, ndio Atletico Madrid itumie mlango wa nyuma.
Na Qarabag.
Hapa hata kama anatangaza matokeo, hata kama akawa nani, kama ni mwenyekiti wa hiyo tume, hakutangazi mshindi.
Hakutangazi mshindi.
Mnavyoona Chelsea watapata ushindi.
Watapata ushindi mkubwa ama ushindi mdogo, 2-1.
Atletico ingawa alipata ushindi labda 2-1, moja kavu. Niliona Chelsea weekend dhidi ya Newcastle, hali iko nzuri, walitoka nyuma. Atletico Madrid pia walitoka nyuma dhidi ya, wakapata ushindi ligi ya kwao nyumbani, akifunga Griezmann dhidi ya Sociedad.
Naam.
Ingawa naona ile kundi ni Chelsea na Roma.
Chelsea na Roma.
Atletico wenyewe walijikaanga walipo ndio walishinda Roma nyumbani, lakini walipojikaangia ni ile Qarabag, hizo sare mbili.
Naam. Kwa hivyo kitumbua, tuangalie kundi hili, jedwali likoje? Ni kana kama kitumbua kishingi ya mchanga kwa Atletico Madrid.
Atletico walijikanga sana.
Naam, Chelsea jumla alama 10 baada ya michuano mitano washafuzu.
Washafuzu wao. Ni hesabati tu za kuongoza kundi ndio uepuke mtu kama Real Madrid.
Naam. Mm. Mm.
Wajua wamemaliza wa pili upande ule mwingine. Kwa hiyo Roma wanahitaji kama watapata sare tuseme tu dhidi ya Qarabag.
Uh-huh. Uh-huh.
Halafu Chelsea wasaidie dhidi ya Atletico Madrid, lakini wao ni wajisaidie wenyewe. Roma piga Qarabag leo imefuzu.
Mm.
Chelsea pata sare iongoze kundi.
Umeongoza kundi.
Naam.
Nani ambao kwa hivyo Atletico watajiunga na huenda wakajiunga na Arsenal.
Atletico wanakwenda Europa. Hilo lipo.
Na Arsenal
Tukikutana Mungu akipenda kesho.
michuano ya Alhamisi ya kina Steven Kangai.
Kwa hiyo Atletico inakwenda Europa.
Mm.
Lakini miujiza hutokea sana.
Mm.
Wewe naambia Atletico imfunge Chelsea leo. Hizo ni alama ngapi? 9.
Alama 9.
Alafu 9. Alafu Qarabag ugenini ifunge Roma. Tuliona juzi Strasbourg ikifunga PSG.
Sioni, lakini haiwezekani.
Haiwezekani. Chelsea itapata ushindi na Roma itapata ushindi.
Sioni hilo likiwezekana.
Na likiwezekana je?
Likiwezekana, tufanyeje? Hebu tutafakari, tutazungumza, au sio?
Sawa.
Naam. Aizo, tuende madukani ama tuangazie kundi la da? Kundi la da, Barcelona dhidi ya Sporting, vigogo wa Hispania dhidi ya vigogo wa Ureno, au sio?
Ureno, naam.
Olympiacos wa Ugiriki dhidi ya the Old Lady, vigogo wa Italia Juve, Gigi Buffon.
Nakumbuka wiki kama nafikiri 3 zilizopita walimpumzisha Gigi baada ya Italia, unakumbuka ilipotolewa kombe la dunia hakuwa fiti kisaikolojia, wakampumzisha na wakafungwa na Sampdoria, nakumbuka mabao 3-2.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Lakini sasa hesabu ni rahisi sana kwa Juventus. Pateni ushindi, mambo yamalizike. Kwa sababu gani?
Kwa Juventus.
Sporting pia ina nafasi. Ina nafasi nzuri sana ya kufuzu kama Juventus itateleza. Barcelona ishafuzu.
Ishafuzu.
Unakumbuka walikwenda sare na Olympiacos, kisha wakaenda sare na Juventus. Kwa hiyo wao washafuzu. Sasa vita ni Sporting na Juventus. Zote timu mbili zina nafasi kubwa ya kujiunga na Barcelona.
Naam, tuangazie basi, tuangalie kundi kwanza alafu turejee papa hapa. Tuangalie kundi hili jedwali likoje, maanake tayari tutafahamu fika kwamba Barcelona tayari washafuzu. Kwa hivyo Juve na Sporting Lisbon.
Unaona vita vilivyo.
Kama nilivyokueleza, maanake ndio maana unaona lazima Juve ishinde ugenini Olympiacos, na Sporting lazima pia na ifunge Barcelona. Ama kama itakwenda sare Sporting, Juve nayo ipoteze kwa Olympiacos. Na linawezekana, tuliona walipokwenda ugenini Juventus walikwenda sare na Sporting.
Sporting iwapo FC Barcelona lazima wanacheza na dhidi ya timu gani weekend? Manake
Yeah, niliona nafikiri wacheza na Celta, unakumbuka wakienda sare. Na wawekezaji hapa Betina atakwambia waliumia sana Barcelona nyumbani kwenda sare dhidi ya Celta, ingawaje Celta huwasumbua sana. Hiyo inawafanya Barcelona wawe na makali fulani, wawe na uchungu fulani.
Kwamba hawezi wakapoteza kwa michuano kwa kipindi kirefu.
Na sasa unaona bado hawajaongoza kundi.
Naam.
Kwa sababu gani? Kama Juventus itaifunga Olympiacos mabao 7 na Barcelona ipoteze, basi Juventus itaongoza kundi. Hili kundi Barcelona washaongoza na huenda labda akafanywa mabadiliko.
Hapo Olympiacos ndio yuko nje hapa.
Yule hata Europa haendi. Maana Europa itakuwa ni baina ya Juventus na Sporting.
Hata Europa haendi. Na Sporting.
Kwa hivyo Olympiacos washayaga mashindano vibaya vibaya.
Kwa hivyo wasemaje kwa wawekezaji?
Barcelona itapata ushindi dhidi ya Sporting Lisbon na Juventus itapata ushindi dhidi ya Olympiacos. Na kama utachukua elfu zako 10 uzipe hizi timu mbili, kesho utatabasamu, utatununulia kahawa.
Dhidi
Na kama utapoteza pia, shukuru Mola.
Somo watazamaji wetu watu wasaidia, lakini hawatuambii chochote bwana. Angalau
Kesho atakutumia ujumbe.
Mpenzi mtazamaji, nakukumbusha tu swala ambalo tunaliangazia hii leo ni mchuano wa klabu bingwa bara Ulaya kati ya Bayern Munich na Paris Saint-Germain. Je, umepiga upato timu gani kutamba leo usiku kati ya Bayern Munich na Paris Saint-Germain? Toa Lewandowski ama ni Neymar? Sema nasi, tutapitia rafa zenu kabla ya mwisho wa makala haya. Tunaenda mapumzikoni, lakini ni tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.